Jana kuna msafara uliingiliwa ghafla. Jana nimekabidhi nyumba kwa mchungaji mmoja wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani hapa. Alipangwa mchungaji wa usharika pale Kariokoo, mchungaji Job Mwaisaka. Akafika, mimi ni mchungaji wake pale, nikampokea, nimepokea barua ya baba askofu. Nikamwambia baba mchungaji, itabidi uniambie nyumba yako iko wapi, tuipake rangi, tuandae kwa ajili ya mchungaji wetu wa usharika kukaa hapa. Akanitazama usoni akaniambia sina nyumba. Mimi sikuamini. Nikamwambia mchungaji Mwaisaka, huna nyumba unamaanisha nini? Akaniambia sina nyumba. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia sikuwahi kujenga katika maisha yangu. Nikasikitika kweli. Kwa hiyo akaniambia mnitafutie mahali pa kwenda kunipangia nyumba kwa umri wake. But that time amepata shida ya kuona, macho yake yamepofuka, alipata pressure ya macho, kwa hiyo pressure ikaingia kwenye macho, sio na kisukari, I don't know, lakini ameenda amefanyiwa operation mara 7. Tanzania operation 3, India operation 4, na haoni kabisa, ameletwa pale kipofu, blind. Na akaniambia mimi siwezi kabisa kabisa kuona na sina nyumba na nimeandikiwa barua ya kuandaliwa kustaafu na askofu amenituma hapa. Nikamtazama usoni, moyo wangu ukajawa na huruma. Nikakaa nikamuuliza, kazi yote uliyofanya? Basi mambo mengine sitaki kuzungumza hadharani, lakini nikamwambia, nikasikia ndani nimjengee nyumba. Mungu akaniambia nyumba ya huyu mchungaji iko ndani yako. Nasema hivi nafanyaje? Na liambiaje baraza? Una kiwanja? Akaniambia kipo, hata nimesahau mahali kilipo. Yaani unajua mtu yuko down. Alikuwa na mtoto wake wa kwanza msichana, amesoma uchungaji mwaka wa 3 kwenye theolojia, akapata pneumonia akafa. Kwa hiyo amebaki analia tu, anaangalia kaburi, na huyo mtoto wake alipokufa ndo na macho kabisa yakaishia hapo. Kwa hiyo akaniambia mchungaji Kimaro, si mlikuja na askofu kumzika mtoto wangu? Ndio mtoto wangu wa kwanza. Nilikuwa na watoto watatu, wawili wameshakufa, amebakia mmoja na macho yangu hayapo, na ninataka, nimeambiwa sasa kwa sababu ni mgonjwa siwezi kuendelea kuwa mchungaji tena, na nimepangwa hapa, basi nasubiri kufa na mimi. Hivyo nikamwambia ufi hata siku moja, haufi. Nakumbuka siku nilipomtambulisha, acha niseme hili, nilipompa microphone ya kumtambulisha kwenye usharika, alipokea microphone akaimba, natamani niende paradiso kwa Bwana. Niliumia rohoni. Anatamani kwenda paradiso kwa Bwana akapumzike. Kwa hiyo nikaanza kuomba marafiki wachache, tuanze. Nikaomba marafiki zangu, tukaanza kumjengea mchungaji nyumba. Namshukuru Mungu, jana nimekabidhi nyumba ya milioni 85, self contained. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana makofi ya shangwe na vigelegele kwa mchungaji Job Mwaisaka. Nilipomaliza nikamwambia mchungaji, unajisikiaje? Akaniambia na mimi ni mwenye nyumba kati ya watu wenye nyumba hapa Dar es Salaam, na mimi nina hati ya nyumba. Akaniambia na leo nitalala kwenye hii nyumba kwa mara ya kwanza, nalala kwenye nyumba ambayo silipii usingizi, nalala bure. Najua kuna kulipia usingizi, halafu kuna wanaolala bure. Hivi tunajua tunatofautiana, tuelewane. Na wengine wako kwenye hiyo foleni ya kulipia usingizi. Ninapohubiri hapa nasema hivi, Mungu akutoe kwenye huo msafara wa kulipia usingizi na uingie kwenye nyumba ya kwako. Washindi wangepiga makofi yanayoeleweka. Hallelujah. Unajua alichokuwa ananiambia mchungaji? Ananiambia msafara umeingiliwa. Ananiambia msafara umeingiliwa. Nikamwambia tulipomaliza kabisa, nikamwambia ni rafiki yangu sana. Nikamwambia mchungaji, tulikuwa na msaidizi wa askofu, mchungaji Luiza. Nikamwambia tumeshamaliza kukabidhi nyumba. Baba, paradiso. Ananiambia nikafuate nini kwa sasa hivi? Hallelujah. Kwa nini? Dhiki inaweza kukufikisha mahali ukatamani hata wakati mwingine maisha yako yafupizwe. Lakini ahimidiwe Mungu ambaye alimwangalia huyu mwanamke katika dhiki yake. Wapo wanaomsonga Yesu.
Lakini nataka nikwambie, Yesu alimwangalia huyu mama. Ungeinua mkono wako na kumpigia Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Na mimi ninatangaza waziwazi, wapo watu ambao watakuona mahali fulani ambako hawakuwahi kutazamia wewe kuwepo hapo. Wapo watu ambao hawakuwahi kufikiri huyo mama angeweza kukutana na Yesu. Atatokaje ndani? Ana marufuku ya Kiyahudi, ana adhabu ya mawe ya kuuawa, death, mauti. Lakini ukihamua utatoka. Na mimi ninawaombea ninapokwenda likizo, ninawaombea Mungu ainue huduma yako, Mungu ainue karama yako, Mungu ainue kazi ya mikono yako, Mungu ainue biashara yako, Mungu ainue familia yako, Mungu akuinue. Nimesimama hapa kwa mwaka mzima nikitokwa na majasho kwa kuhubiri na kuombea na kuambia hautabaki bure kwa jina la Yesu Kristo. Hautabaki bure. Acha Mungu atende kitu kwenye maisha yako. Wanaopokea ni hao wanaoweza kushangilia na kumpigilia Jehova vigelegele. Haleluya! Unaniambia mchungaji, unasemaje? Kuna mmoja alikuwa ni ombaomba, anaombaomba, ni kipofu, ni kiziwi, ni kiwete. Na Biblia inasema Yesu akamuinua akamwambia, jitwike godoro lako uende, umesamehewa dhambi zako. Akaondoka akaingia hekaluni. Watu wakamuona kule hekaluni, wakauliza, huyu ndiye yule aliyekuwa anaombaomba au ni ndugu yake? Wanasema wanafanana, ukoo huo wa kwao, pua zao ni hivyo hivyo. Lakini yeye mwenyewe akajitambulisha, anatembea, akamwambia ni mimi niliyekuwa ninaombaomba. Akamwambia kimetokea nini? Akamwambia ni Yesu alikutana na mimi akaniponya. Akaingilia msafara wa wenye macho, msafara wa wenye mikono, msafara wa wenye masikio na msafara wa wenye miguu. Na waambieni wapendwa, msafara umeingiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu watasema, watu watanena, watu watakutazama, lakini ninasimama kwenye madhabahu hii, msafara umeingiliwa.